Moja, unajithamini wewe mwenyewe, sawa? Ya pili, sasa unatengeneza listi ya wale watu unaozunguka watakao kusaidia kujithamini. Tuko pamoja mchifu? Kwa sababu humu kwenye safari yako umezungukwa na watu na watakao kuthamini wewe, na wewe utajua zaidi kuhusu wewe kutoka kwao, au sio? Kwa hapa kuna vikundi tofauti, walimu wapo, wazazi wapo, jamii ipo, sawa? Na ya tatu ni maadili, kwa sababu ukiwa na unyenyekevu utathamini wewe mwenyewe na muda. Ukiwa na upendo utathamini muda wa wengine, sawa? Ukiwa usiwe na tamaa hautafanya vitu nje ya muda. So maadili yanakusaidia na mahusiano yako na wengine wanakusaidia, na ile ya kwanza nadhani uliipata, kujithamini wewe mwenyewe.